Mars Chuga Queen naye amefika kwa ajili ya kushirikiana na wenzake kuandaa nyimbo ya maombolezo kwa ajili ya rais wetu. Kwanza pole sana.
Asante sana, poleni na nyie.
Asante sana. Mimi nataka tuanze kuzungumzia ni kitu gani ambacho mimi tutamkumbuka hayati JPM.
Tutamkumbuka kwa mengi sana, lakini nadhani kikubwa zaidi ni alivyokuwa anatusihi kufanya kazi, na tumeweza kuiona katika miaka 5 ambayo amekuwepo. Watanzania wameamka, Watanzania wamejituma, Watanzania wamefanya kazi. So amewasogeza au kawafungua fikra, naweza nikasema, kwa ameingiza ile nguvu ya kufanya kazi ndani ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo naamini ni swala ambalo tutamkumbuka zaidi, maana yake katufungua akili na kutoa sehemu moja kwenda nyingine.
Tumempoteza baba, tumepoteza nguzo, tumepata pigo kwa Watanzania, lakini kwa sasa hivi tuna kiongozi ambaye ni malkia wa nguvu, Mama Samia. Ukiwa kama mwanamke una kitu gani cha kuzungumza naye?
Kwanza kabisa nafurahi tumepata rais wa kike wa kwanza Tanzania. Hata kama imekuja kwa namna ambao tungependelea iwe tofauti, lakini pia tunashukuru because hata baba alivyotangulia alikuwa anaweka wanawake mbele sana, alikuwa anawapa fursa. Kwa hiyo hii ni kama tunaweza kusema ndoto yake tumeiona ikitokea. Hata kama ameondoka hajaweza kuishuhudia, lakini tunafurahi. Tunashukuru Mungu, tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu Mama Samia aweze kupata nguvu, kwa sababu ni pigo kubwa na pia jukumu kubwa limekuja kwake, lakini tunaamini tukisimama naye tutaweza. Lakini tunafurahi kwamba malkia wa nguvu ndio ameshikilia nchi sasa.